Shinyanga ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika pakubwa kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kipindupindu, hali iliyoisukuma mamlaka ya mkoa huo kutafuta chanzo cha hali hiyo. Moja ya hatua waliochukua ni pamoja na kupima vimelea vya ugonjwa huo, na matokeo yake yamedhihirisha hali kuwa mbaya ya ugonjwa kwa sababu visima vingi si salama.
Kwa mfano eneo la Kagongwa imegundua kwamba visima ambavyo wanavitumia vingi vimejengwa jirani na vyoo. Sasa kuna kipindi cha mvua, na maana uchafu ule uliopo chooni unakuja kwenye visima. Na kiutaratibu na nafikiri ni sheria kwamba kisima kinatakiwa kiwe ndani ya mita 60 kutoka kwenye kama kuna choo jirani. Sasa hiyo wao wako wanaona wamejenga vingi, unakuta wamepiga mpaka mita 10. Sasa kiafya sio sahihi.
Tumefika Kagongwa ambapo ndipo kulikuwa na tatizo ile la kipindupindu. Tumefanikiwa kuchukua jumla ya sampuli. Mpaka sasa tumefanikiwa kupima visima 22 ambapo tumewekea dawa ya kuua wadudu na jumla ya sampuli 18 mpaka sasa tumechukua, ambapo katika hizi sampuli hizochukua zimeonekana kuwa na vimelea vya vijidudu ambavyo vinasababisha kipindupindu.
Mkoa wa Songwe ambao unapakana na Zambia, nchi inayotajwa kuathirika pakubwa na ugonjwa huo, juhudi za kudhibiti kusambaa kwake zimeendelea kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kupuliza dawa kwenye mabasi.
Tuna malori pamoja na mabasi yanayowasili na abiria, lakini kwa upande wa pili pia tuna treni ya abiria kwa kuangalia ule wingi wa watu wanaosafiri na chombo na chombo husika na wanasafiri kwa mara moja, uwezekano wa kuwa na abiria yoyote ambaye anaweza akawa na viashiria ambavyo kwa namna moja au nyingine vikawa ni chanzo cha maambukizi.
Wakati hali hiyo mbaya kwenye mikoa mbalimbali, mambo ni tofauti Dar es Salaam ambapo bado ugonjwa hujapiga hodi, lakini mkoa umeshaainisha maeneo hatarishi, hivyo wahusika wameshaanza kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo.
Hali ilikuwa si mzuri, lakini toka majuzi mkandarasi wetu ameanza kujitahidi kwa kasi, naona kuondoa takataka kupeleka huko dampo.
Tumejipanga vizuri sana upande wa wananchi wangu kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Lakini tumegundua kwamba miundombinu ya DAWASA mengine imepita kwenye maeneo ambayo ni ambukizi ya vimelea vya kipindupindu, halafu inakuwa lina leakage. Kwa ni rahisi contamination ya uozo wa takataka kuingia kwenye pipe za maji, na kwa maana hiyo kucontaminate maji yetu yote.
Kipindupindu kipo na hali ya uchafu ipo, ila kuna watu ambao wanasikia na watu wengine ambao tuseme kwamba wanauelewa na wengine ambao hawana uelewa.
Tunapenda usafi, tunafanya majumbani. Kama wao magari yanachelewa yanakuja kuchukua kwa wakati, waje kuchukua kwa wakati, lakini sasa hali ishakuwa tete ya malazi, mvua imezidi.
Tupo mtaa wa Matumbi, kata ya Tabata, na Tabata ni kati ya maeneo ambayo yaliainishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa na viashiria vya maambukizi ya kipindupindu, hivyo wachukue tahadhari. Lakini tumepita baadhi ya maeneo na tumekutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Matumbi, ameweka bayana kuwa licha ya juhudi zake na wananchi kuendelea kufanya usafi katika mazingira yao, lakini eneo hili wamekuwa wakirundika takataka na ni eneo rasmi la kuweka takataka. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakabili ni kuwepo kwa mkandarasi ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa wakati ili wao wasiweze kupata maambukizi ya kipindupindu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kufahamu kitaalamu ni visima gani hasa vipo hatarini kukutwa na vimelea vya kipindupindu, nimezungumza na Profesa Felix Mtalo, yeye ni mhadhiri wa rasilimali za maji, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Visima vyovyote hata vikiwa virefu au vifupi vinaweza kuchafuka kutegemeana na mazingira na matumizi yake. Mara nyingi tunachofanya au tunachoona kinafanyika sasa hivi ni kwamba kwa sababu maji hayapatikani kila mahali, maji safi na salama hayapatikani kila mahali, watu wengi wameamua kuchimba visima vifupi kwenye sehemu zao wanazoishi. Yale yanayotolewa na serikali au visima vinavyochimbwa na serikali, maji yaruhusiwa kutumika huwa yanapelekwa maabara, yanapimwa, ndio wanapewa ruhusa ya kuanza kuyatumia.
Visima vifupi vinaweza sana kuchafuka kwa sababu viko katika tabaka la juu, na hili tabaka la juu la ardhini ndilo watu wengi wamechimba vyoo, hasa vyoo vya shimo. Utakuta vyoo vya shimo viko shallow, viko vimechimbwa vifupi, na hasa wakati wa mvua kama sasa hivi watu wanafungulia vyoo vyao, yale maji yanatoka yanaingia kwenye maji ya chini au kwenye zile aquifer, au kama watu walioko kama hapa Dar es Salaam wanafungulia kwenye mito. Ukienda mto Msimbazi ambao uko hapa Dar es Salaam, kuna mabomba mengi sana utakuta yamechomekewa, yameenda kwenye vyoo vya watu wanaoishi kando kando ya mto. Lakini ikifika wakati wa mvua kama sasa hivi, wanafungulia vinyesi kutoka vyooni yanaingia mtoni. Hii ndio njia ya kupunguza au kusafisha visima, vyoo vyao.
Sasa hivi kwa sababu tu ya mlipuko, labda pengine ndio maana macho yamekuwa makali sana. Kuna binafsi, maana hapa ni vile ambavyo vimefanyika ukaguzi wa kiserikali binafsi, watu wengi sana wanachimba visima, na kama ambavyo umesema kuna wengine wanachimba vifupi ambavyo tabaka lake liko la juu. Ukaguzi wa hawa binafsi unakuwaje? Maana kama ndivyo hivyo, hatari ni kubwa zaidi.
Mimi ninavyoelewa ni kwamba tatizo ni sisi hatufuati sheria zilizowekwa. Wizara ya Maji imeweka bayana kwamba kila anayetaka kuchimba kisima aombe ruhusa kwa afisa wa maji wa bonde. Afisa wa maji wa bonde watakuonyesha sehemu za kuchimba, watakuonyesha, watachukua sampuli za maji baada ya wewe kupata maji kwenye kisima chako, au yule anayekuchimbia anatakiwa achukue sampuli za maji kupeleka maabara kupima ndio uruhusiwe kutumia. Lakini hili halifanyiki kwa watu wengi, wanachimba tu uwani kienyeji yenyeji au kimya kimya kusudi kupunguza gharama, na hii ndio inayofanya kwamba tunapata visima kama hivi ulivyozungumzia sasa hivi. Labda kingine ambacho hakieleweki vizuri ni kwamba visima, kuna visima aina mbili. Kuna kisima ambacho kiko open, kiko wazi, watu wanashusha ndoo ndani wanachota maji. Alafu kuna hivyo ndio vingi. Alafu kuna visima ambavyo vinachimbwa, pampu inashushwa chini, inafunikwa na sio rahisi kwa uchafu kuweza kuingia. Kwa hiyo kama ni visima vilivyochimbwa kufuatana na sheria tulizo nazo sasa hivi zikahakikiwa na afisa bonde, hatuwezi kupata matatizo haya ambayo tunayopata. Na wakati huo huo ni kwamba bonde hawana muda, bonde hawana tuseme semi nafasi, lakini haipo kwenye shughuli zao kwamba wanapita kila kisima kwenda kukikagua kila wakati au kila wakati, mpaka itokee tatizo kama hili unalosema limetokea sasa hivi, ndio wanaweza kuchukua sampuli na kupeleka kwenye maabara.